Sogea katika barabara hii kuuaga mwili huo ama kuulaki mwili huo. Pengine wengine watashindwa kuelekea Karimjee, lakini wengine naambiwa tayari wameshafika Karimjee. Wananchi wa kawaida na viongozi mbalimbali ambao tangu juzi tukishuhudia wakifika katika nyumba yake kwenda kutoa salamu za pole, lakini kumzungumzia Edward Lowassa. Wengi walimzungumzia kama mchapakazi, wengi walimzungumzia kama mpenda amani, lakini mwenye imani vile vile. Viongozi wa dini walizungumzia kwa namna yake hiyo, wanasiasa walizungumzia kwa namna ya wanasiasa vile vile. Edward Lowassa pengine kubwa zaidi anaweza likazungumziwa kwa miaka mingi ni suala la elimu. Nitakwambia kwa nini elimu. Spidi imepungua kidogo hapa katika eneo la Mwenge, Dar es Salaam, katikati hapa mataa, kushoto na kulia, vijana hapa, wakina mama, wasafiri hawa ilibidi wasimame hapa kulaki mwili wa Edward Lowassa. Unaiona picha yake hapo, mwaka wa kuzaliwa na mwaka ambao Mungu amempenda zaidi kumchukua ama kukatisha uhai wake, ndivyo aliamua miaka 70 ya Edward Lowassa. Tuzungumzie leo hii mazuri na yale ambayo ameyatenda. Zitakumbukwa hapo shule za kata, jinsi alivyopigania Edward Lowassa, na leo hii shule hizo zikifanyiwa ukarabati mkubwa, zikiendelezwa kwa kiasi kikubwa, tangu elimu ikiwa na mambo yale ya malipo na sasa bila malipo kwa ngazi ya msingi mpaka sekondari. Bila shaka atafurahia hayo. Ndiyo, katika eneo la Mwenge wafanya biashara hapa, mara nyingi biashara hufanyika jioni sana, lakini wengine wakijitokeza hapa, umeona ndio maana pamepoa na stendi mpya hiyo ya mabasi Mwenge. Pengine haya nayo Lowassa alikuwa akiyataka maendeleo ya taifa hili. Mabilioni ya fedha yamemwagwa hapa, takriban bilioni 10 katika stendi hiyo ya mabasi Mwenge. Mnaambiwa itaenda kuzinduliwa muda si mrefu. Naye angekuwepo pengine angefurahia zaidi kuona maendeleo, kwa sababu alikuwa akiuchukia umaskini. Ndio maana wengine wakimsifu ama wakizungumzia kwa maamuzi magumu yaliyoleta matokeo ya kimaendeleo kwa taifa hili. Tunamfahamu mkasa ule wa moja kati ya kampuni ya maji ambayo ilikuwa inaleta ubabishaji, akasitisha mkataba kipindi hiko. Alikuwa waziri wa maji na mifugo, akasema hili halifai kwa taifa la Tanzania, lakini hakusita kuendelea kusisitiza. Alichukua uamuzi sahihi pale alipojiuzuru na kutafsiri kwamba tatizo ni uwaziri mkuu, pale ambapo alikuwa amezungumzwa mambo ya Richmond pale bungeni wakati akiwa waziri mkuu, na nikukumbushe ilikuwa ni 2005 mpaka 2008 pale alipojiuzuru katika nafasi ya uwaziri mkuu. Lakini Edward Lowassa alipita katika ngazi mbalimbali. Jana tulisikia shuleni pale Arusha wakati akiwa kiranja, lakini kabla ya kuwa waziri mkuu alipita kwenye wizara mbalimbali. Kama hivyo nimekwambia, alikuwa waziri wa maji na mifugo, lakini wizara ya kwanza kabisa kuongoza akiwa kama waziri ni ofisi ya waziri mkuu miaka hiyo ya 90 huko, lakini vile vile alikuwa waziri vile vile ofisi ya makamu wa rais vile vile. Ndio ni Edward Ngoyai Lowassa. Wengi watamkumbuka kwa mazuri ambayo ameyafanya, lakini vile vile upepo wa kisiasa ambao ameubadili, lakini vile vile akitambulika kama mtu ambaye anapenda maridhiano. Kila mmoja amezungumzia Lowassa kwa vile ambavyo walimfahamu, wengi wakimzungumzia kwa mema. Waliowafanya nao kazi walisema ni mchapakazi. Sikia waziri mstaafu Mama Nagu, wakina Zakia Mengi, wengi wakimzungumzia. Vile vile Dr. Ayubu Rioba akimzungumzia, alikuwa ni mtu wa maamuzi na hakujali kwa maamuzi ambayo aliyachagua ama kuyachukua, ili mradi yawe na mustakabali mzuri wa maendeleo ya taifa. Tulimsikia katika moja ya mahojiano yaliyohojiwa mwaka 2010 na shirika la utangazaji Tanzania, TBC, akasema yeye haogopi tatizo, yeye ni mtu wa kukabiliana na tatizo, ni bora kufanya jambo katika maamuzi kuliko kukaa kimya.
Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtu wa maamuzi. Bado tupo katika barabara hii ya Bagamoyo tukikaribia kabisa eneo la Babaga na ofisi za TBC na NECTA hapa. Baadhi ya vijana wa bodaboda nao wakiwa katika barabara hii, wengine wakipaki ama kusimama kupisha msafara huu. Namwona kijana hapo huyo akipata kumbukumbu naye akipiga picha kupitia simu yake. Magari mengine yanabidi yasimame kupisha huu msafara ambao sasa tunaelekea pale Karimjee kwa ajili ya tukio zima la kuaga mwili huu kuagwa kitaifa, na makamu wa rais ndio ataongoza tukio hilo kwa mujibu wa ratiba ambayo imetuelekeza. Hii ni TBC1, mimi ni Khalid Gangana, matangazo ya moja kwa moja kutoa mwili wa Edward Lowassa kutoka hospitali ya Lugalo na kuelekea katika kumbi maalum kwa ajili ya kuagwa pale Karimjee, viwanja vya Posta mjini Dar es Salaam.
Na mtazamaji wa TBC1 na TBC Online, bila shaka tulikuwa tumeungana na mwenzetu Khalid Ganga na akitupitisha katika msafara huu wa mpendwa wetu marehemu Edward Lowassa ambao alikuwa anatoka hospitali ya Lugalo kuelekea katika viwanja vya Karimjee kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho, na Watanzania wamejitokeza pale kwa ajili ya kuaga. Na tukwambie tu mtazamaji, tutakujuza kila ambalo linajiri katika maeneo yote ambapo kuna matukio mbalimbali yanaendelea kuhusiana na msiba huu wa mpendwa wetu Edward Lowassa.
Edward Lowassa, pole.
Deodatus Balile, tutazama msafara huu, gari ambayo imeongoza pale mbele ina nyota mbili. Hii inamaanisha nini? Ama inaashiria kitu gani?
Kwa kweli hizi nyota mbili majenerali wanakuwa na ngazi. Kuna unaanza na brigedia, unakuja meja, unakuja ruteni, alafu unakuja jenerali kamili. Kwa hiyo sasa huyu ni meja jenerali ambaye gari linaloongoza. Sasa kwa kweli sina tafsiri iliyo sahihi katika masuala ya kijeshi, lakini kimsingi ina maana msafara huu unaashiria kwamba katika ngazi za uongozi anasimamia namba 3 Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana utaona wameongoza, meja jenerali ndiye ameongoza msafara wake. Ni ishara kwamba ni mtu mkubwa sana. Si kawaida kuona viongozi au watu wengine wakifariki, msafara ukiongozwa na meja jenerali wa jeshi kushiriki msafara kama hivi tunavyoshuhudia.
Na awali kabla ya kuungana na Ganga na kuelezea msafara huu, tulikuwa tukizungumzia katika uthubutu wake hasa wakati atetea wananchi wa Tanzania katika suala zima la maji. Tuendelee katika nukta ile.
Sawa, wakati ule kwenye kile kikao nilikuwa nasema 2004, Lowassa akamwambia Dr. Abu Zaidi kwamba nadhani kuna tatizo katika usomaji wa huo mkataba, kwa sababu kama nakala ulionayo na sisi ndio tulionayo, Tanzania si kwamba haina haki ya kutumia maji ya Ziwa Victoria. Na akamsomea kwamba sisi mkataba tulionao unasema makoloni ya Uingereza hayaruhusiwi kutumia maji bila ruhusa ya Misri. Basi yule Dr. Abu Zaidi akasema sawa kabisa, ndio mkataba tulionao. Basi akamwambia basi mimi naomba kukumbusha Tanganyika na Tanzania hazijawahi kuwa koloni la Uingereza, isipokuwa Uingereza alipewa na Umoja wa Mataifa kama mdhamini, akawa ni mwangalizi tu wa Tanganyika. Tanganyika iliwahi kutawaliwa na Ujerumani kama koloni. Kwa hiyo huu mkataba unayohusu makoloni na Tanganyika au Tanzania haihusiani na huu mkataba, kwani haijawahi kuwa koloni la Uingereza. Baada ya kauli ile, Dr. Abu Zaid na wenzake ni kama waliloa maji, wakaona kabisa kwamba kumbe hatuna jinsi ya kufanya. Wakasema unajua sasa sisi tunaangalia idadi ya watu wetu, kwa sababu ukiwa na hata kama unasafiri kutoka Ulaya, angalieni, unaona mto Naili ndio pekee unapita katika jangwa la Sahara, na ule mto ukienda maeneo kama ya Abu Simbel, Aswan, Laksa, sehemu unapopita kingo za mto hakuna mti ulioota. Yaani ni kama vile walichimba mtaro Maji yanapita katikati ya mtaro, vumbi linatimka kwenye kingo za mto. Kwa hiyo ule mto ndo pekee ambao wanautegemea kwa ajili ya kuendesha maisha yao, na zipo taarifa zisizo rasmi kwamba huwa wanatoa sadaka kila mwaka, baadhi ya familia hujitolea watu wao kwa ajili ya kuuenzi ule mto. Kwa hiyo walikuwa tayari kusema kwamba watapigana vita na Tanzania, lakini baada ya kauli hiyo ya Mheshimiwa Lowassa, basi Misri wakanywea, na 2005 alipoteuliwa kuwa waziri mkuu,
Kabla ya kwenda 2005 hapo aliposema kwamba kama Tanzania mtachukua maji haya tutapigana vita, kauli ambayo alizungumza Lowassa alizungumzaje?
ndio yeye aliwaambia kwamba kama mnataka kupigana vita tuko tayari, mmechelewa, mngekuja hadi jana. Na akawaambia, nakumbuka anasema kwamba sisi tunachukua maji 55 cubic meters per second, yani ni mita za ujazo 55 kwa sekunde kutoka ziwa Victoria kwa ajili ya watu wetu Shinyanga na Kahama. Na akasema tutapeleka haya maji mpaka Dodoma. Sisi hatuwezi kufa maji wakati watu wetu hawezi kufa kiu wakati maji yapo. Anasema lakini nyie hapa mnatumia maji kumwagilia, mna makanal. Nakumbuka tulikuwa na Lucas Liganga siku hiyo, akamuuliza waziri, mbona wakati mnataka Tanzania tusichukue maji mnatengeneza mitaro hapa Cairo? Cairo ukienda kuna mitaro hizi kanal zimetengenezwa, boti zinacheza mle na nini. Sasa Liganga akauliza, mbona mnatumia boti kuchezea pale, kuchezea maji haya ambayo mnadhani kwamba sisi watu wetu kunywa ni tatizo? Na kwa kweli tulikuwa tumepewa literature ya kutosha, tuliwatoa jasho wa Misri. Lakini katika hiyo Lowassa akahitimisha kwa kusema kwamba tutajenga maji yatakwenda Shinyanga, maji yatakwenda Kahama, na tutaacha toleo ambalo ikitokea kuna ukame mkubwa sana tutafungulia maji tutengeneze mto wa dharura kuja maeneo ya Singida, tutakuwa tunayapamp kutoka ziwa Victoria. Kwa hiyo kuna
Rudia hapo, akawaambiaje?
akasema kukitokea dharura kwamba tuna ukame wakati tunajenga hili bomba, tutaacha toleo ambalo tutalifungua na kupampu maji kutoka ziwa Victoria kutengeneza mto wa dharura kwenda Singida na maeneo mengine ili watu wetu wasife.
Tuweke nukta hapo, tuungane tena na Khalid Ganga na ambaye yupo katika msafara.